Nafasi ya kipekee ambayo amenipa kuwapo katika maeneo haya. Lakini pia ninashukuru mchungaji na mama mchungaji kwa ajili ya kunipa nafasi hii kuweza kuhudumu mbele zenu watu wa Mungu. Lakini pia ni washukuru kanisa wote ambao tumekuwa pamoja tangu siku ya Ijumaa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, leo ni siku nyingine ya Jumapili, siku ya Pasaka, tukiwa tunakumbuka kufufuka kwake Bwana Yesu ambaye ametukomboa maisha yetu kutoka katika dhambi ili tuishi katika njia yake na hatimaye tuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hii ya leo itakuwa ni mwisho wetu wa semina ya Pasaka, na tulianza tangu siku ya Ijumaa, tuliongea mambo mengi. Sasa siku ya leo tutakuwa tunahitimisha na kichwa cha somo kinasema ya kwamba namna Pasaka ilivyoleta maisha matakatifu. Namna Pasaka ilivyoleta maisha matakatifu. Na kabla sijafika huko nitakupa summary fupi au ufupisho wa nini tumekuwa tunajifunza tangu siku ya Ijumaa. Lakini baada ya hapo nitakwambia siku ya leo tutajifunza mambo yapi, alafu tutaanza kuchambua jambo moja baada ya jingine na hatimaye tutahitimisha. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ningependa unisikilize sana. Tangu Ijumaa umekuwa ukinisikiliza, lakini leo uongeze kidogo usikivu wako kunisikiliza. Unisikilize kwa akili na kwa roho, lakini ni vizuri pia ukawa na daftari ukaandika, kwa sababu sio yote utayakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema tu ya kwamba uyakariri tu kichwani, sio yote unaweza ukayakumbuka. Sasa ili tuweze kufika mahali ambako siku ya leo tunajifunza, ningependa nitoe summary kwa yale ambayo tumejifunza tangu siku ya Okay, sawa. Kabla sijafika huko, nilikuwa ninataka nifanye mambo kama mawili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa, jambo la kwanza, naomba nikaribishe watu wawili wa kumshukuru Mungu tangu tumeanza Ijumaa, wamejifunza nini na Mungu amewasaidia kwa namna gani mpaka tunafika siku ya leo. Nikaribishe wawili tu kwa haraka haraka, unaweza ukachukua hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nakaribisha watu wawili tu wa kumshukuru Mungu na watasema tu kwa ufupi tu yeye amejifunza nini tangu siku ya Ijumaa mpaka hii siku ya leo. Kama unawiwa moyoni, karibu kwa dakika kama moja. Au hayupo yoyote ambaye amejifunza chochote yake? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa kweli, yeye ni mwema. Ametuwezesha kusikiliza hii semina. Yaani mimi imenitoa hatua na kwenda hatua nyingine. Maana nilikuwa sijui maana ya Pasaka. Tulikuwa tunasherehekea tu, tunapika kila kitu kinachowezekana. Tulikuwa tunakula tu, hatujui maana ya Pasaka. Kwa sasa tumejua kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyemleta mahali hapa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina. Mama, Mungu akubariki sana. Mwingine au wengine haujajifunza chochote? Karibu mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu hii semina, kwanza tangu niko kule, kuna siku moja nililala usiku usingizi mnono sana, nikaona mtumishi wa Mungu amekuja mpaka kwangu, huku akihubiri, anapohubiri huku anacheza cheza, alafu mimi ninapomtazama nalia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ninamshukuru, maana amenisaidia, ameniongoza mpaka sasa na natembea kifua mbele, yani Nimeona ushindi, nimeona utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen, ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, jambo la pili ambalo nataka nifanye, kuna wanaita nini watu wasomi wanaita research. Sasa sijui kwa Kiswahili inaitwaje jina lake, utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaruhusu wale tu walioko kule mbele madhabahuni, wengine wote naomba tufumbe macho. Nitawaruhusu tu wale walioko mbele kule madhabahuni, wengine wote naomba tufumbe macho, alafu tuiname. Kuna kitu nitauliza, alafu baadaye nina maana yangu kule mbele kuna kitu Roho Mtakatifu amenisukuma sana moyoni, tutaomba kule mwishoni. Ukiwa umefumba macho yako na umeinama, ningependa niulize swali, alafu baada ya pale hilo swali utatakiwa kunyosha mkono au kutunyosha kutokana na maelekezo. Swali lenyewe linasema hivi: wewe kama unajua ya kwamba umejazwa Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anakuongoza katika maisha yako, huwaga anasema na wewe, anakufundisha mambo. Yaani kwa kifupi tu, Roho Mtakatifu naye na una uhakika kwamba yupo ndani yako, nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Naomba tushushe. Naomba tuinuke. Bwana Yesu asifiwe. Wewe inuka tu, kaa vizuri. Au usiinuke kwa maana ya kusimama, wewe kaa tu, endelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu tutafanya mwishoni wakati ambavyo Mungu atatujalia. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Nimefanya hivyo kwa sababu nimekuwa nikifundisha tangu siku ya Ijumaa na nimekuwa nikifundisha somo kwa habari ya Pasaka, na ujumbe wangu mkuu ulikuwa ni kwa habari ya Pasaka na maisha matakatifu, na nikasema yeyote aliyeokoka anapaswa aishi maisha matakatifu, na ni kwa sababu mbinguni hatuendi kwa kigezo cha kumtumikia Mungu aidha huduma au vitu vingine. Huduma pamoja na mambo mengine mbinguni yatatupa taji, lakini ufunguo wa kuingia ni maisha matakatifu. Na hayo maisha matakatifu kwa nguvu za kibinadamu na kwa akili na kwa elimu zote ambazo watu wanasoma hawawezi kuyaishi, ila isipokuwa kwa neema na msaada wa Mungu kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Na jana nikazungumza jambo moja, nikasema hivi: viwango vya neema vya utakatifu viko juu sana kuliko viwango vya utakatifu vilivyopo kwenye Agano la Kale. Na kama ni hivyo, maana yake ni kwamba viwango vya utakatifu vile ambavyo vitapimwa kwenye Agano Jipya vitakuwa ni vya hali ya juu sana, vitakuwa vinazingatia tangu katika moyo wa mtu, na kama mtu akishindwa hivyo viwango hataweza kuingia mbinguni. Na Mungu anaposema ya kwamba hamna kinyonge kitakachoingia, sio kwamba alikuwa anafanya utani, anamaanisha unamhitaji Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako ili uweze kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Sasa kwa sababu siku ya leo nitakuwa ninafundisha somo linalosema namna gani Pasaka ilivyoleta maisha matakatifu. Kwa wewe ambao unaandika, andika somo linasema namna gani Pasaka imeleta maisha matakatifu. Andika hicho kichwa cha somo.
Fungua kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 28 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, Mathayo 28:1, hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Mstari wa 11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikika kwa liwali, sisi tutasema nanyi, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hayo ni maneno ambayo yanaonyesha Yesu kufufuka kwake Yesu. Na siku ya leo ningependa unisikilize sana huku ukiwa unaandika. Nataka nizungumze kwa habari ya kufufuka kwa Yesu katika namna nyingine ya kipekee sana na ya tofauti. Na jambo la kwanza ambalo ningependa niliseme kwa ufupi sana, tangu Ijumaa tumekuwa tunajifunza kwa habari ya Pasaka. Ijumaa ile jioni tukasema mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na Mungu wakati amemuumba mwanadamu, ile sura na mfano wa Mungu ambayo Mungu alikuwa anaitarajia sio sura hizi za nje zinazoonekana, lakini ni sura ya ndani, kwa maana utu wa moyoni. Na Mungu akaachilia roho yake.
Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 kwamba Mungu akatwaa sehemu ya roho yake, baada ya pale akaiachilia kwenye maisha ya mwanadamu, na alipoiachilia ile roho mwanadamu akawa nafsi hai. Na maandiko yanaendelea kuzungumza, mwanadamu akapewa maagizo. Naomba unisikilize mimi huku. Mwanadamu alipopewa maagizo, yale maagizo mwanadamu akayakiuka, akatenda dhambi. Na alipotenda dhambi, jambo la kwanza alijiona yuko uchi, akaondokewa na utukufu wa Mungu, pamoja na matokeo mengine mabaya ambayo mwanadamu yalimpata. Lakini kesi ambayo mwanadamu alidaiwa, maana Mungu alisema siku utakapokula lile tunda utakufa hakika. Adhabu iliyomkabili mwanadamu ilikuwa ni kufa. Kifo cha kwanza akafa cha kiroho, kwa maana akatengwa na Mungu au akatengwa na uso wa Mungu. Lakini kifo cha pili kilichomkabili ni cha kimwili. Maana yake Adamu na mkewe walitakiwa wafutike kabisa katika uso wa nchi, wasiwepo. Lakini Mungu akajibu, badala ya kumuua Adamu, sheria ya Mungu ya upendo ikabidi Mungu amuue mwanakondoo, damu ikamwagika ikafunika dhambi. Na kwa sababu damu ilifunika ilimwagika ikafunika dhambi, bado kuna deni liliendelea kudai kwamba mwanadamu afe, kwa sababu thamani ya mnyama haiwezi kulinganishwa na thamani ya mwanadamu. Kwa hiyo ikabidi aendelee kudaiwa. Mungu akatangaza ya kwamba atakuja uzao wa mwanamke, ataharibu uzao wa nyoka, na huyo uzao wa mwanamke tukasema ni Yesu. Na tukazungumza mambo mengi Mungu aliyafanya hayo, kuua wanyama na wanakondoo, na akawapa aina mbalimbali za dhabihu. Lakini zile dhabihu zote zilikuwa zinafunika dhambi, zilikuwa haziondoi. Tunapofika kwenye Agano Jipya, mwandishi wa Ibrania sura ya 10 ukianzia mstari wa kwanza anasema ya kwamba basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mambo na wala sio sura yenyewe. Maana yake torati ilikuwa imewekwa kama kivuli cha kazi ya Yesu ya msalaba. Na Yesu akaja akaishi kama mwanadamu, akachukua mwili ili kwamba afe badala yetu. Na Yesu kweli akafa msalabani kwa ajili yetu. Lakini kama Yesu asingefufuka, bado tungeendelea kudaiwa, kwa sababu sheria ya Mungu ilisema mwanadamu afe. Upendo wa Mungu unasema mwanadamu aishi. Yesu angeishia kufa, bado tungedaiwa kufa. Kwa hiyo ikabidi afufuke ili sisi nasi tusamehewe na tupewe neema ya kuweza kuendelea kuishi. Kwa hiyo Yesu akafufuka. Na nimekusomea maandiko ya kwamba Yesu, wale watu walienda kaburini siku ya kwanza ya juma kwenda kumtazama Yesu mahali ambako alikuwa amezikwa. Na Biblia inaonyesha Yesu wakati anakufa msalabani alikufa na wanyang'anyi wawili, na walimshutumu wakamtukana, lakini mmoja wake akamkemea mwenzake. Na yule ambaye alitubu msalabani, Yesu akamwambia, hakika utakuwa nami leo peponi. Sina muda wa kueleza mambo mengi, lakini Yesu wakati amekufa akashuka mpaka kuzimu, akatangaza ya kwamba yeye ni mwenye mamlaka juu ya falme zote na mamlaka zote. Na jambo moja ambalo kuna watu wa dini tofauti tofauti wamekuwa wakiling'ang'ania kwa muda mrefu kwa sababu ya kutokuelewa maandiko. Jana usiku wakati natoa utangulizi wa somo, nikasema Biblia hapa tumeisoma imesema ya kwamba hata siku ya kwanza ya juma ndiyo siku ambayo Yesu alifufuka. Na leo hii sisi tunashangilia, tunasema ya kwamba Yesu amefufuka, si ndio watu wa Mungu? Na haina maana ya kwamba leo Yesu ndo amefufuka. Yesu amekwisha kufufuka miaka 2000 iliyopita, lakini leo tunaadhimisha tendo lake la kufufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli walipewa Pasaka hii waendelee kuishika. Na Pasaka katika mataifa mengine yote imekuwa ikibadilika badilika tarehe kutoka mwaka mmoja mpaka mwingine. Na hii ni kwa sababu maalum ya kwamba tunatunza tarehe za taifa la Israeli ambapo Pasaka huwaga inaangukia. Taifa la Israeli Katika miezi yote wao wana siku 30 30. Hawana tarehe 31 wala 28 wala 29. Kwao kila mwezi ni 30. Ndiyo maana hata ukisoma kwenye Ufunuo kwenye yale matukio, anaposema miaka mitatu na nusu ya mpinga Kristo, anaihesabu kama miezi 42, lakini pia anahesabu kama siku 1260, kwa maana ya kwamba anachukua 30 30 kila mwezi. Na ndiyo maana tarehe ya Pasaka kwenye mataifa yote ya duniani inabadilika badilika ili kutunza Pasaka ya taifa la Israeli ambao wao ndo walipewa maagizo toka mwanzo. Na hapa Biblia inaonyesha Yesu alifufuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Na siku hii sisi tumekusanyika tunaabudu, na ndiyo siku ambayo huwaga tunaabudu. Na leo tunasema ya kwamba Yesu, tunakumbuka kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Sasa kama tunakumbuka kufufuka kwa Yesu na tunaabudu, na Biblia inasema siku ya kwanza ya juma ndio Yesu alifanya nini? Alifufuka. Lakini ukirudi kule nyuma toka kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alifanya kazi siku sita. Siku ya saba akapumzika na akaagiza watu wote wapumzike na wamwabudu siku ya ngapi? Ya saba. Lakini leo sisi tunasema leo ni siku ya kwanza ya juma kwa mjibu wa Biblia. Au mimi ndo sijaelewa? Si ni sawa? Kwa kiuhalisia leo siku ya sio siku ya saba ya juma. Leo ni siku ya kwanza ya juma. Sasa nitakuwa nimewachanganya watu. Nani ana daftari la kalenda? Daftari kubwa kaunti. Kuna mwenye kalenda hapo? Si ni sawa? Kuna kalenda zimetoka sasa hivi zimebadilika, lakini kalenda ile ya mwanzo kabisa kuna watu wengi walio na ndi, lakini kalenda tunayotumia ni ya, kama nitakuwa sijasahau, ni Gregory kalenda. Na ile kalenda ukiisoma vizuri, na hata kwenye kalenda zote za kwenye simu ukiangalia, ile siku inayomaliziaga kule ni Jumamosi. Alafu Jumapili huwagi inaanza huku mwanzo na inawekewa rangi nyekundu. Si ni sawa? Ni sawa watu wa Mungu? Kiuhalisia Jumapili ni siku ya kwanza ya nini? Sio siku ya saba. Na kwa nini sisi tunaabudu hii siku ya kwanza ya juma? Biblia imeonyesha hapa, nimekusomea maandiko ya kwamba walipoenda kukutana Yesu amefufuka. Biblia inasema ya kwamba wakafanya nini? Wakamsujudia, yani wakamwabudu. Yaani kusujudu ni niseme ni lugha sana ya Kiyahudi ili inayomaanisha ya kwamba mtu anaabudu, anainama mpaka chini hivi kichwa anaweka chini. Na tangu siku Yesu amefufuka, siku ya kuabudu ikabadilika. Ikatoka siku ya saba ya juma, wakaanza kuabudu siku ya kwanza aliyofufuka Mwokozi aliyeianzisha hii dini. Bwana Yesu asifiwe. Kiuhalisia leo ni siku ya kwanza ya juma na ndio siku ambayo tunayoabudu aliyofufuka, aliyetukomboa. Na kwenye Biblia ukisoma vizuri kwenye Agano Jipya, Mungu hadili sana na mambo ya Sabato. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 kinasema ya kwamba kama Yoshua angeliweza kuwapa raha wana wa Israeli, raha iliyotimilifu, Mungu asingelitafuta siku nyingine. Anasema ya kwamba na kwa sababu hiyo Mungu anatafuta siku nyingine katika Daudi. Sasa lile neno katika Daudi limetumika kama kiwakilishi kwa maana ya mzao anayetokea katika ukoo wa Daudi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi tunaabudu siku ambayo alifufuka Mwokozi. Hatudili tena na mambo ya Sabato, kwa sababu Sabato kazi yake kubwa ilikuwa ni kupumzika. Lakini Biblia inasema pale kwenye Waebrania, sisi tukiisha kukombolewa tunaingia kwenye raha ya Kristo ya pumziko, kwa sababu lengo la pumziko ilikuwa kupumzishwa na majukumu anayohangaika nayo. Lakini Yesu anasema kwenye Mathayo 11:28, mje kwangu mnaoelemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Na hilo Yesu swali alipambana nalo wakati anahubiri Injili. Wakaona wanafunzi wake wamepita kwenye shamba, wakavunja vunja masuke wakala. Wakamuuliza, wanafunzi wako wanafanya lisilo halali siku ya Sabato. Akamwambia, ng'ombe wako akidumbukia kwenye siku ya Sabato utamuokoa? Utamuokoa. Akasema sasa kipi bora? Mwisho wa siku Yesu akahitimisha akasema, mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini? Wa Sabato. Kwa mtu asije akakudanganya akasema ya kwamba unatakiwa uabudu siku ya Sabato, ukiacha Mungu hayo mambo kashamaliza nayo. Ile Sabato pale pumziko, alikuwa anatafuta njia ya kumpata atakayeleta pumziko la kweli kwenye maisha ya wanadamu. Tumeelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Sasa Na tumesoma haya maandiko yametuonyesha ya kwamba Yesu amefufuka. Lakini kuna jambo moja Wayahudi wakafanya la ajabu sana. Wale maaskari walipoona amefufuka na mambo yote yaliyotokea, kwanza walitetemeka wale walinzi, wakakaa kama wafu, wakaogopa. Mwisho wa siku mambo yote yalipotokea, wakaenda wakawaambia maliwali na wakuu wa makuhani, wakawaambia tunawapa fedha, msiseme ukweli kwamba amefufuka. Semeni wanafunzi wake walikuja kumwiba usiku wakati sisi tumelala. Kiuhalisia kama wewe ni mlinzi ukilala, kiukweli bosi anatakiwa kufukuze, labda kwa kusamehe, kwa sababu mlinzi inabidi maana yake ukeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Sasa kuna uthibitisho mwingi ambao unaonyesha ya kwamba Yesu amefufuka, na waliokuwepo ibada ya usiku jana nikasema ya kwamba mojawapo ya uthibitisho unaoonyesha ya kwamba Yesu amefufuka ni wao wenyewe Wayahudi walithibitisha Yesu amefanya nini? Amefufuka. Maana walinzi waliona amefufuka, ikabidi wapeleke taarifa kwa wakuu wa makuhani, na wao wenyewe wakajadili ya kwamba tudanganye hajafufuka. Maana yake kiuhalisia wao wenyewe wanajua amefanya nini? Amefufuka. Lakini pia jambo la pili, wao waliweka muhuri wa Kaisari kwenye lile jiwe waliloweka kaburini, na Biblia inasema ya kwamba lile jiwe lilikuwa ni zito, lakini malaika alikuja akaliviringisha akalitoa. Na malaika alikuwa aliviringisha ile jiwe kulitoa kumsaidia Yesu kufufuka. Yesu alikuwa ameshafufuka, lakini aliliviringisha ile jiwe ili wakija wanafunzi wasaidiwe kuona ya kwamba ni kweli hayumo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uthibitisho mwingine wa msingi sana, matumizi ya jina la Yesu yanaonyesha ya kwamba Yesu amefufuka. Jana nikatolea mfano nikasema hivi, unajua wewe ukiwa hai, jina lako likitajwa mtu akilisema, watu wanaweza wakakuletea taarifa na ukasikia kwamba fulani alilisema eza kwa mabaya au mazuri. Kwa nini umesikia uko hai? Ukifa, mfano leo tukisema habari za mzee wetu Kulola, hata tukiongea juu ya kwamba kuna kijana kanahubiri mahali kanasema mzee Kulola, kwa sababu hayuko hai, amekwisha kulala. Lakini Yesu yuko hai siku zote. Tukitaja jina lake mambo yanatokea. Inathibitisha ya kwamba uwaga tukiomba yeye yuko hai, anashuka kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na jana tukajifunza tukasema ya kwamba kwa sababu Yesu alijitoa msalabani yeye kutukomboa na kututoa kwenye utumwa wa dhambi. Na lengo letu kuu la kujifunza tulikuwa tunazungumza kwa habari ya Pasaka na maisha matakatifu. Na tukasema lengo kuu la kujifunza somo hili kwamba tunakumbushwa tumepata ukombozi kwa njia ya kazi ya Yesu ya msalaba, aliyekufa msalabani na akafufuka. Na kisha baada ya yeye kufufuka anatupa neema na uwezesho wa kuyaishi hayo maisha matakatifu aliyoishi. Sasa katika siku ya leo, kwa kuwa tunajifunza namna gani Pasaka ilivyoleta maisha matakatifu, jambo la kwanza ambalo natamani ni liseme, jambo la kwanza, kifo na kufufuka kwa Yesu umetuletea nini? Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo natamani nizungumze. Kifo na kufufuka kwa Yesu umetuletea nini kwenye maisha yetu? Umetuletea nini? Yapo mambo mengi, lakini mimi nitataja tu matatu. Kufa na kufufuka kwa Yesu kumetuletea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ukombozi na kufunguliwa. Ukombozi na kufunguliwa. Baada ya Yesu kufa msalabani, alichofanya alilipa gharama ya deni tulilodaiwa. Na alipolipa gharama, jana na juzi wakati naelezea maana ya ukombozi nikasema ukombozi maana yake ni kulipa gharama ili ukichukue kile kitu kiwe cha kwako. Kwa hiyo kwa kufa Yesu msalabani, damu yake ikamwagika. Na huwaga tunaimba wimbo mmoja mzuri sana kwenye nyimbo za tenzi, ni namba 25. Huwaga tunasema ya kwamba nimekombolewa na nani? Na Yesu. Kwa bei ya nini? Kwa bei ya nini? Maana yake kumbe ukombozi tumeupata kupitia kifo cha nani? Cha Yesu. Kwa hiyo kumbe kufa kwa Yesu na kufufuka kumetuletea ukombozi na kufunguliwa. Hilo ni jambo la kwanza. Wakolosai 1:13 mpaka 14. Wakolosai 1:13 mpaka 14. Kufa na kufufuka kwa Yesu kumeleta ukombozi na kufunguliwa.
Wakolosai 1:13 inasema, naye alitutoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Maana yake kumbe Yesu baada ya kutulipia lile deni, Biblia inaonyesha ya kwamba alituhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake wewe baada ya kuokoka, siku umetubu dhambi zako na kuziacha, Yesu anachokifanya anakuchukua kwenye ulimwengu wa roho, anakuhamisha kutoka kwenye miliki ya shetani. Ndio maana Paulo amesema alituhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho unahamishwa kutoka kwenye miliki ya shetani, unaingizwa kuwa miliki ya Mungu. Ningekuwa ninafundisha somo la wokovu, lina mambo 9 kisiolojia, na mojawapo ya mambo ambayo Mungu anayafanya ni kwamba wewe unapookoka anakutakasa, lakini anapokutakasa jambo lingine analolifanya, wanatumia lugha ya Kiingereza wanasema adoption. Yaani kwa nielezee kwa lugha nyepesi hivi. Mfano, wewe unaweza ukawa unakaa na mtoto ambaye hujamzaa nyumbani, na kwa sababu inawezekana ndugu na wazazi, kwa sababu alikuja kukaa kwako, anageuka kuwa kama mtoto wako, unakaa naye. Maana unaweza ukamwozesha, kama ni binti anaweza akaolewa na mali zikawa za kwako, maana yake anapata urithi sawa na watoto wako, yaani umemwasili kuwa mtoto wake. Ndicho ambacho Mungu anachokifanya anapotukomboa, anatuasili tunakuwa watoto wake. Ndiyo maana Biblia inaonyesha, inasema ya kwamba, sijakumbuka andiko, inasema sisi kwa kuwa ni watoto tu walisi pamoja na Kristo. Maana yake tunalisi pamoja na Yesu. Maana yake kumbe tunapookolewa tunahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, kisha tunaingizwa kuwa miliki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kufa na kufufuka kwa Yesu kumetuletea nini? Na hapa kwenye ukombozi na kufunguliwa, maana yake ni ukombozi na kufunguliwa kutoka kwenye nguvu au miliki ya shetani. Lakini jambo la pili, kufa na kufufuka kwa Yesu kumetuletea nini? Kumetuletea ukaribu na Mungu. Ukaribu na Mungu au kuwa marafiki na Mungu. Ukaribu na Mungu au kuwa marafiki na Mungu. Wakolosai 1:19 mpaka 21. Wakolosai 1:19 mpaka 21. Kufa na kufufuka kwa Yesu kumetuleta karibu na Mungu, yaani kumetufanya tuwe marafiki wa Mungu. Wakolosai 1:19 anasema ya kwamba, naomba nisome nisije nikaikosea. Wakolosai 1:19 anasema hivi: kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mlipokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Yaani kufa na kufufuka kwa Yesu kumetufanya tupatanishwe na Mungu, tuletwe karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ule uadui ambao uliokuwapo kati ya sisi na Mungu kwa sababu ya dhambi umeondolewa. Ndiyo maana hapa hapa pia kwenye Wakolosai sura ya 2 anasema ya kwamba amekiondoa kile kiambaza kilichotutenga. Ndio maana jana wakati tunajifunza nikasema ya kwamba lile pazia la hekalu wakati Yesu amekufa msalabani lilipasuka. Maana yake kumruhusu kila mwanadamu. Maana yake kule mbele madhabahuni kwenye patakatifu pa patakatifu kulikuwa kuna kiti cha rehema. Walikuwa wameweka kiti cha rehema na wakatengeneza mfano wa makerubi. Kwa mjibu wa Biblia, mbinguni kwenye ulimwengu wa roho, unajua kwenye mbinguni ni kwenye ulimwengu wa roho. Anasema kwamba mbinguni Mungu anazungukwa na malaika wengi wanaomsifu. Lakini Isaya anatufunulia jambo moja jepesi kwenye Isaya sura ya 6 ya kwamba alimwona Mungu ameketi, lakini upande wa kuume na kushoto wamekaa makerubi.
Na kwa sura ile ile Musa akaambiwa tengeneza kiti cha rehema mfano wa cha mbinguni, alafu weke makerubi upande wa kulia na wa kushoto mfano wa mbinguni. Maana yake aliyekuwa anaingia patakatifu patakatifu alikuwa anaingia mfano wa mtu anayekaribia kwa Mungu. Sasa wakati Yesu amekufa msalabani, lile pazia likapasuka. Maana yake nini? Kila mmoja anaruhusiwa kwenda moja kwa moja mpaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na hiyo haiondoi maana ya kazi ya mchungaji au kuhani, bado iko pale pale, nafasi ya wewe kukupatanisha na Mungu. Lakini kuna nafasi fulani ambayo Mungu ameitoa ya kila mmoja kumwendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, kufa na kufufuka kwa Yesu kumetuletea nini? Nguvu ya kushinda dhambi kupitia Roho Mtakatifu. Nguvu ya kushinda dhambi kupitia Roho Mtakatifu. Yohana 7:37 mpaka 39. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 39. Kufa na kufufuka kwa Yesu kumetupa nguvu ya kushinda dhambi kupitia Roho Mtakatifu. Yohana 7:37 mpaka 39 inasema hivi: hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yesu anapiga kelele anasema, yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe. Lakini lile neno linalosema ya kwamba yeye aonaye kiu na aje kwangu anywe, ile kiu inayosemwa ni katika namna mbili. Kiu kwa namna ya kwanza, yeyote ambaye hana uwepo wa Mungu ndani yake, maana yake ana kiu, anatakiwa aje anywe maji ya Roho Mtakatifu. Lakini kiu ya pili anayoisema, yeyote ambaye ana kiu au ana shauku ya kutenda dhambi mabaya, inabidi aje kwa Yesu anywe. Na anasema maji anayompa yatakuwa chemichemi ndani yake yakibubujika. Na anasema yule mtu atakayekunywa hayo maji hataona kiu tena milele. Maana yake anayekunywa maji ya Roho Mtakatifu hatakuwa na shauku tena ya kutenda dhambi, lakini ndani yake itazaliwa shauku nyingine ya kumwabudu Mungu, kufunga na kuomba na kumtumikia kwa sababu ya haya maji. Maana yeye anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ili akae ndani yako ni lazima yatengeneze maisha yako yawe matakatifu. Haiwezekani wewe ukasema yuko Roho Mtakatifu ndani huku maisha ya dhambi umeyazoelea, yani yamekuwa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa watu wa Mungu? Twende kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kuna jambo moja hapo nitalizungumza, alafu nitahamia sehemu nyingine. Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nitasoma Warumi 6:1 mpaka 12. Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkatii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandiko yanaonyesha ushindi kwa aliyeokoka dhidi ya dhambi. Anatumia mfano, anasema ya kwamba Yesu alipokufa aliifia dhambi, lakini alipofufuka alifufuka akiwa ameishinda dhambi na anamuishia Mungu milele. Na anasema kwa mfano huo huo, huwaga tukiwa tunabatizwa tunatangaza mauti ya Yesu, kwamba tunapobatizwa tunamaanisha tunazika ule utu wa kale, tukija kuibuka tunaibuka katika utu mpya. Ndio maana amesema ule utu wenu wa kale umekwisha kusulubishwa, kwa hiyo jihesabuni kuwa wafu kwa habari ya mambo ya dhambi, ili muishi tena katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka tunatakiwa tuishi katika upya wa uzima, kwa sababu Yesu amekwisha kufa mara moja, hafi tena, na akifufuka amekwisha kufufuka, ameshinda dhambi. Kwa hiyo pia wewe unapobatizwa, maana yake unakuwa unatangaza, unasema ninaingia kwenye maji haya na usika utu wa kale, ninapoinuka nainuka na utu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo kufa kwa Yesu kulitangaza kuizika dhambi, alafu kufufuka kwake kunatangaza kushinda dhambi milele. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na aliyeokoka anatakiwa aishinde dhambi milele. Bwana asifiwe sana. Na nilitafsiri juzi maana ya dhambi, nikasema dhambi, unaweza ukasema maneno mengi, dhambi ni uasi, ni kitu gani, lakini maana nyepesi ya dhambi, dhambi moja ni kutenda mambo ambayo Mungu amekukataza. Mbili, kuto kutenda mambo ambayo Mungu amekuagiza. Na kosa Adamu alilofanya, alitenda mambo aliyokatazwa. Lakini kwenye Yakobo 4:17 anasema ya kwamba yeye ajuaye kutenda mema halafu kwake huyo hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Maana yake kumbe wewe uliyeokoka ukitenda mambo ambayo Mungu ametukataza unakuwa unatenda nini? Dhambi. Lakini pia ukiacha kutenda maagizo ambayo Mungu ametuagiza unakuwa mtenda dhambi. Kwa hiyo tunaposema uishi katika utu mzima wa upya, maana yake ushinde yale matendo ya mwili. Baada ya pale uishi katika upya wa uzima wa kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na hayo matendo ya mwili sina muda wa kuyaelezea sana, lakini ukisoma Wagalatia 5 ule mstari wa 19 mpaka wa 21, Wagalatia 5:19 mpaka 21 ametaja matendo ya mwili, ametaja mengi sana. Sasa yale matendo ya mwili yametajwa kama sio yako 10 na ngapi, lakini kiuhalisia sio tu yale, maana amesema na mengine yanayofanana na hayo. Mtu anayetenda hawezi kuishi uzima wa milele. Sasa na yale matendo ya mwili yaliyoko pale kwenye Wagalatia yamegawanyika kwenye makundi makuu manne. Kundi la kwanza la matendo ya mwili iliyoko pale kwenye Wagalatia yanaitwa matendo ya zinaa. Pale ametaja uasherati, uchafu. Uasherati tafsiri yake nini? Ni kijana ambaye hajaingia kwenye ndoa kushiriki tendo la ndoa, yule anaitwa anafanya uasherati. Lakini aliye kwenye ndoa akitoka nje ya ndoa, maana akishiriki tendo la ndoa nje ya ndoa yake, anaitwa anafanya uzinzi. Lakini pale pia amesema uchafu. Uchafu maana yake nini? Uchafu iliyoandikwa pale sio date. Ametumia neno la Kiingereza, amesema ya kwamba sexual immorality. Maana yake ni matendo yote yanayoendana na tendo la ndoa, hayafikii kwenye ndoa ila yanaendana. Ni yapi? Mfano, watu wanaongea lugha za kushawishiana, kufanya mapenzi wakati sio wanandoa. Ile ni dhambi kibiblia. Na yapo mengi, unakuta labda mvulana na msichana washikana shikana havieleweki. Ile ni dhambi waliokoka.
Mtu ana simu yake anafungua anaanza kuangalia mapicha ya uchi uchi au ya ngono. Hiyo ni dhambi. Na yule anaachwa na Mungu kabisa. Yako mengi, kutumiana lugha za kushawishiana shawishiana. Watu wameokoka, inawezekana vijana wamo kanisani, alafu wanaitana majina ya kijinga kijinga. Mara wanasema my dear, my sweet. Hayo mambo wanaitanaga wanandoa. Wewe ukianza kumuita mpendo mwingine wakati sio mke wako, hayo ni matusi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wameokoka, unakuta ni vijana wanatumiana SMS vya kijinga kijinga. Anatuma SMS kwa binti T, kikopo kinadunda dunda na yeye anarudisha. Ukinitumia mimi nitakupeleka kwa mchungaji ukatubu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yale yanaitwa matendo ya mwili. Yaani matendo ya mwili yanaitwa uchafu. Na yeyote anayefanya hayo kule mwisho, yaani ametaja matendo yote, alafu kule mwisho akamalizia akasema na mengine yanayofanana na hayo. Maana yake sio hayo tu. Hapo anahitimisha kwa kauli ya ajabu, mstari wa 21 anasema watendao mambo ya jinsi hiyo, kama nilivyokwisha kuambia, hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuurithi. Bwana asifiwe sana. Lakini kundi la pili ametaja matendo ambayo yanatokana na mtu kutafuta ziada au utajiri zaidi ya uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutafuta utajiri zaidi ya uwezo wake au ziada. Na pale ametaja mengi, amesema yako pale. Lakini pia kundi jingine, okay, sawa. Na kuna kitu kingine pale amekisema, ulafi pamoja na ulevi. Ulafi na ulevi anaozungumzia pale ni zaidi ya ulafi wa kula ukashiba ukapitiliza. Ni zaidi ya hapo. Wewe ukiwa unakula umeshiba ukapitiliza mpaka tumbo likaanza ti ti, kama siku hiyo kuna unyakuo hauendi. Pale si ameandika, mimi sio ya kwangu, wewe usiseme ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ulevi maana yake mtu anayekunywa pombe. Lakini pia haishii hapo. Amesema ulevi pia, ulevi nyingine kwa sasa hivi inatafsiriwa kwa mtu kupendelea kitu zaidi ya Mungu. Kuna baadhi ya mambo kwa asili sio dhambi, lakini ukiyapendelea zaidi ya Mungu yanageuka kuwa dhambi. Mfano, kuangalia mpira by nature sio dhambi, kwa sababu kucheza mpira ni kipaji. Sasa ikifikia sehemu mtu akapendelea mambo kama hayo zaidi ya Mungu, yaani siku ya ibada Jumatano anatakiwa aje kanisani, alafu kule kuna Simba na Yanga, akaja kuja kanisani akaenda kwenye Simba na Yanga, ule unaitwa ni ulevi na hawezi kuingia mbinguni. Kwani mnafikiri utakatifu ni vyepesi hivyo? Kwani Yesu anaposema mjikane wenyewe alafu mnifuate, alikuwa anaongea utani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kundi lingine la dhambi pale amelisema ni kundi ambalo linaendana na tabia za kuabudu mizimu. Na pale ametaja mfano, amesema uchawi. Maanake mtu anayefanya uchawi kuroga watu, lakini pia anayeshiriki imani za kiganga. Mfano mtu ameokoka, baada ya pale anaenda kwa mganga kuaguliwa. Wapo wengine wapo makanisani wanaenda kwa sirisiri wanaaguliwa kwa waganga. Wengine wanazindika familia zao kiganga. Mwingine anajiona kwamba binti amekuwa sana au kijana hapo haolewi, anaenda kuzindikwa. Nilicheka sana siku moja nyumbani tulikuwa tunafanya kazi. Kuna jamaa mmoja ni mganga, ila ni mganga mjanja kule kwetu. Binti ikionekana hajaolewa muda mrefu, anasema mleteni kwangu. Anakuja pale anawawekea dawa za kuwadanganya danganya, akimaliza kuzindika, akirudi huko nyumbani anampigia simu ndugu yake. Kuna mahali kuna binti nzuri, naenda kuchumbia. Akiolewa anasema, usiona dawa yangu imefanya kazi, nipeni ujira wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kwa wewe uliyeokoka ukienda kwa mganga ni dhambi. Ni dhambi. Lakini kuna matendo mengine pia pale ameyasema, matendo ambayo yanatoka ndani ya moyo wa mtu. Na muda mwingine huwaga hayaonekani. Anayasema ya kwamba mfano hasira, wivu, chuki, kinyongo, yale yapo ndani ya moyo wa mtu. Sasa maana yake wivu, maana yake mwingine ameendelea, huyu anaanza kuona wivu, anajisikia vibaya. Hasira, mtu anaweza akawa na hasira ila asiionyeshe, ila ndani amefanya nini? Amechukia. Mtu ana kinyongo na mtu. Wengine mpaka wapendwa woga wanapitiliza, anakuwa na kinyongo na mtu kiasi kwamba hawezi kusalimiana naye. Bwana Yesu asifiwe. Chuki, kuchukiana.
Sasa yale yote ni matendo ya mwili, na wewe ukiyatenda hayo na ukiendelea kuishi nayo, umeokoka, hauingii mbinguni. Yaani ukikutwa na kinyongo na mtu au una hasira naye, unyakuu na kutema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwa habari ya matendo mema, kuna baadhi ya matendo Mungu ametuagiza. Hayo ni mambo ambayo Mungu ametukataza. Kuna mambo ambayo Mungu ametuagiza. Na mojawapo ya mambo ambayo Mungu ametuagiza ni kwa habari tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Maana yake tumwabudu Mungu kila wakati tukutane. Wewe ukiwa Mkristo wa Jumapili mpaka Jumapili, mimi nakuhakikishia uingii mbinguni. Hauwezi kuingia kwa sababu kwanza umevunja makubaliano. Biblia imesema hivi, wanapopatana wawili watatu, nami nipo papo hapo katikati yao. Na anasema lolote ambalo watu wawili wanakubaliana wakaliandika duniani na mbinguni lime. Maana kama mmekubaliana mje Jumatano, Ijumaa, Jumapili, si wa mama Jumanne, si siku gani vijana, halafu hauji, mbinguni hauingii. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuingia, maana hayo ni matendo mema unatakiwa utende na uyatende. Naambizana vijana tunakutana, sije mzigo fulani. Unakuja wawili. Muda mwingine mpaka kiongozi na yeye amedoji. Hawezi kuingia mbinguni. Hawezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni matendo mema unatakiwa utende, kufunga na kuomba. Mtu mpaka umesukume tufunge sasa tunakuomba. Hayo inabidi iwe tabia yako. Kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu. Mtu mpaka umsukume umbembeleze, basi sasa toa fungu la 10. Unajua ukitoa unabarikiwa, unajua ukitoa Mungu anakulinda. Ni kweli kabisa ipo hivyo. Lakini inabidi ifike sehemu wewe uwe mtu mzima, usilazimishwe lazimishwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mpaka tu kumtolea Mungu au kumtumikia mpaka tukubembeleze tukupambe pambe. Sasa kuna tatizo kwenye maisha ikifika hiyo sehemu, inabidi wewe mwenyewe uchukue nafasi ya kuingia kwanza kuyafanya hayo mambo. Kwa hiyo mema yote ambayo mnakubaliana kanisani na yale yote ambayo Biblia imeagiza, pia usipoyafanya unakuwa mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yako, yeye anakupa neema ya kuyaweza. Ya kuyaweza. Unajua kuna wakati mwingine kuna baadhi ya mambo sio mepesi kwa akili ya kawaida. Mfano labda mkasema ya kwamba tunakubaliana tunafunga labda siku 7, masaa 12. Kwa elimu ya duniani sio vyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maombi mengine uwaga ukitaka mambo makubwa sana inabidi uvuke zaidi ya hayo mambo. Mfano wewe unaomba Mungu akuinue uwe mwimbaji wa kitaifa na kimataifa, alafu unafungaga masaa 12. Hiyo haiwezekani. Ukitaka mambo ya kimataifa peleka maombi ya kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaomba Mungu akujalie akupe upako na neema uhubiri. Kuna watu wanapiga magoti wanasema Mungu naomba upako kama wa kina Flora, nikitamka wafu wafufuke. Hapa nafunga masaa 12, utafufuka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda wafuatilie waulize upako walikuwa wanafanyeje. Wao 3 kavu ilikuwa maji, 7, 10 kavu. Yaani kama wewe unataka vipofu waone, si mambo gani yatembeayo makubwa makubwa. Uwe mwimbaji ukianza kuimba tu pepo zinalipuka kama kina Daudi anapiga kinanda. Yaani Daudi anapiga kinanda, mfalme Sauli pepo inamtoka. Wewe unataka uwe mpiga kinanda, ukipiga hivi kinanda au drums pepo zitoke. Uende maombi ya kimataifa. Achana mafundi mitambo wa makanisani ambao wenyewe ni wasanii wasanii. Kuna mahali unaweza ukakuta ukaenda fundi mitambo, muda wa kuomba yeye bado yupo anapiga drums. Wengine mnaomba yeye anaendelea kupiga. Mnaomba yeye anaendelea kuseti vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anataka eti apige kinanda pepo zitoke. Wewe mwenyewe ndio watakutoa pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ukiyataka inabidi uende zaidi. Sasa maombi kama ya siku 3 kavu, kikawaida maombi ya siku 3 ni ya washirika wote. Siku 3 kavu. Na kwenye Biblia ukisoma taifa la Israeli walikuwa wanafunga siku 3 kavu. Kina Esta walipokuwa utumwani, walipotaka kuuawa, wakatangaza Wayahudi wote siku 3. Hayo ni ya washirika wote. Sasa tukianza 4 5, sasa ni ya wale sasa ambao wanataka mambo makubwa. Waimbaji, mkitaka mambo makubwa muende juu zaidi. Ila kama mnafunga sema saa 12 mwambie Yesu tupeleke Dar na Uganda.
Hapo zinakuwa ni siasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuna mambo mema wewe unatakiwa yatende. Sasa katika hayo yote niseme sentensi hii ya ajabu sana. Kiuhalisia na kwa mapenzi ya Mungu, aliyeokoka hawezi kutenda dhambi. Kiuhalisia na kwa mapenzi ya Mungu makamilifu. Unajua kuna mapenzi ya Mungu yaliyoruhusiwa na nini? Makamilifu. Kuna aina mbili za mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sasa mapenzi ya Mungu makamilifu huwaga ni kile ambacho Mungu amekipenda, kimekipanga kiende vile vile. Lakini yaliyoruhusiwa Mungu anayaruhusu kwa sababu ya ugumu wa moyo. Mojawapo ya mapenzi yaliyoruhusiwa ni Waisraeli wao kuwapa wake zao talaka. Wakamuuliza Yesu akasema, kwa nini sasa Musa alituambia? Akasema haikuwa hivyo, nyie ni wagumu wa moyo ndio maana aliwaruhusu. Lakini kuna yale makamilifu sasa. Mapenzi makamilifu ya Mungu, kila aliyeokoka anapoingia kwenye wokovu inabidi autunze wokovu asitende dhambi tena. Lakini kwa sababu wanadamu wanazoelea maisha na wanachukulia kawaida, tunakuta mpaka tuliookoka tunaingia kwanza kutenda dhambi. Hiyo sio sawa kibiblia, sio sawa. Na kwa sababu hiyo kuna baadhi ya mambo tunayakosa kwa Mungu. Mojawapo la jambo la ajabu wana wa Israeli walikosa wakati wanaingia Kanaani. Wamevuka mto Yordani kwa mkono wa sanduku la Bwana. Wakaenda wakatandika mji mmoja. Wakajichanganya, mtu mmoja akachukua baadhi ya vitu vilivyoweka wakfu. Akavichukua akaenda akavificha. Na kwa sababu ya dhambi wana wa Israeli jeshi kubwa wakatandikwa na kamti kamoja kaai. Kwenye Yoshua sura ya 6. Yoshua akaanguka akalia na wazee wa Israeli. Mungu akamwambia Yoshua, inuka, unalilia nini? Akasema tumepigwaje mbele ya maadui na kote huko umetushindia, unakuja kutuaibisha, tumekaribia kwenye nchi. Akamwambia Yoshua, shida ni moja, mmetenda dhambi, hamwezi kusimama mbele ya adui yenu. Yaani wewe ukiokoka, ukitenda dhambi, hawezi kusimama mbele ya shetani. Maana yake shetani anakuwa na uhalali wa kuyafanya chochote maisha yako anachoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu ambacho shetani huwaga anakifanya akitaka kumzuru aliyeokoka, anamtengenezea mazingira ajichanganye. Akifanikisha kukutengenea. Na mchungaji mmoja yupo Dodoma. Yeye ni mwinjilisti lakini pia anafundisha sana semina. Anasema kuna mahali walihubiri sana mikutano na mambo mengi yakatokea. Na ushuhuda wake mmoja alisema jambo moja la ajabu, akasema wakati amemaliza chuo hana mia hana chochote, akaenda tu mahali akakaa. Akawa anaabudu, anaingia kanisani, anakaa kwenye kinyumba ambacho hata mlango umeegemea unakaribia kuanguka. Akawa anashangaa, wewe umemaliza chuo afu mbona ueleweki? Anasema namngoja Bwana. Kumbe jamaa ana taarifa za kimungu, akaendelea kuomba. Siku moja wakaja wazungu wawekezaji, akakabwa yule mwanamke wa kizungu mapepo. Alipokamatwa, yeye ni mzungu hajui Kiswahili, ila mapepo yanaongea Kiswahili. Wazungu wakachanganyikiwa, hospitali haitibiki, wakampelekea jamaa anayekaa kwenye nyumba ya mlango wa kusukuma, akasema kwa jina la Yesu pepo ondoka. Alipoondoka, ufunguo wa gari na nyumba mpya kutoka kwenye nyumba ya kukaribia kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu huwaga anapima uaminifu wako. Unapofika kwenye kilele, Mungu anaachilia mambo. Sasa kuna watu wakitembea na Mungu kwa uaminifu mwaka mmoja, miaka miwili, nasema Mungu, mbona bado hujanibariki? Mungu bado anaendelea kukufinyanga. Kuna tabia Mungu huwaga anaziona ndani ya mtu, anasema subiri niendelee kumtengeneza. Unaomba, unaomba, unashusha upako, peleka saba kavu tano. Ukitoka kwenye ule upako unasema nikitoka hapa sasa, yaani nikitoka hapa kila kitu kinaenda. Umetandika kwanza tano kavu, ukitoka unasema yaani nikipita pepo ni mara moja kwa jina la Yesu anaondoka. Tunaombea pepo dakika 30. Mungu bado anaendelea kupima uaminifu mpaka uaminifu ukifika sasa anaachilia neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Shida ni nini? Aliyatunza maisha yake matakatifu. Sasa wewe ukishindwa kutunza maisha matakatifu, shetani atakubamiza. Yohana wa kwanza sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitasoma. Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa, kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnayaona hayo maandiko? Anasema ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na anasema ya kwamba bado haijadhihirika tutakavyokuwa. Yaani sisi ni watoto wa Mungu, ila bado tutakavyokuwa. Yaani wakati mwingine utukufu ambao huwaga unauona kwa watu wa Mungu, yaani tutakapomwona Yesu, Biblia inasema tutakapomuona tutafanana naye. Maana yake ule utukufu, ile asili ya kwanza ya Adamu atairudisha na utukufu ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mwenye matumaini haya ya kwenda kumwona Mungu na kufanana naye, anasema hujitakasa, yaani huendelea kujitenga na dhambi. Lakini anasema atendaye dhambi ni wa nani? Ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi toka mwanzo. Na anasema yeyote ambaye amezaliwa na Mungu hatendi dhambi, na wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Na anasema yeye alifunuliwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Lakini Yohana 15 anasema ya kwamba yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi, na baba yake ndiye mkulima. Na anasema sisi ni matawi ndani yake. Maana yake kama sisi tupo ndani ya Yesu, unajua kuna neno la ajabu pale anasema sisi tupo ndani ya Yesu na yeye yupo ndani. Nani yupo ndani, nani yupo nje? Ule ni uhusiano wa karibu sana na Mungu kiasi kwamba huwaga kuna msemo watu wanautumia. Wanasema huyu ni rafiki yangu wa moyo kabisa. Yaani cha kwangu chake, chake changu. Hiyo ndio maana ya kusema ndani yake ndani yetu. Maana yake sisi tukiwa ndani ya Yesu, na anasema ndani ya Yesu hamna dhambi. Maana yake tukikaa kwa Yesu, kwa kumaanisha maisha ya dhambi yanakuwa mbali kabisa. Unajua kipimo cha wewe cha kwamba ili ujitetee ya kwamba, yani tuseme ya kwamba sio umemkataa Yesu, kipimo hakipo. Maana kwa mjibu wa Ufunuo 2:10, Ufunuo 2:9 mpaka 10 anasema ya kwamba ninaijua dhiki yako, ya kwamba wewe ni masikini lakini ni tajiri. Anasema najua na hao ambao wanaojiita ni matajiri, ila anasema hivi, sasa shetani atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10, lakini uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Maana yake kipimo cha uaminifu mwisho ni kufa. Yaani hata kama mtu akikutishia bunduki hivi anasema mkane Yesu, ukimkana huwezi kwenda mbinguni ukasema walinitishia bunduki ndio maana nilikukana. Umemkana tu ni jehanamu. Mnafikiri naongea utani? Kama mtakuwa mmesoma vizuri Biblia na mmefuatilia historia ya wanafunzi wa Yesu, ni karibia wote walikufa kwa mateso, isipokuwa Yohana ambaye kwa baadaye walijaribu kumfanyia majaribio yote hakufa, mpaka akamalizia kitabu cha Ufunuo akafa kwa amani, lakini wengine wote walikufa kwa mateso. Paulo amehubiri Injili, wakamkamata, wakamfunga, wakampiga mpaka wakahakikisha amekufa. Akazinduka, Yesu akamwambia endelea kuhubiri. Mwisho wa siku alipomaliza kazi, wanamuita sasa waende wakamkate kichwa. Akachukua peni akaanza kumwandikia Timotheo, anamwambia na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa. Hapo anaandika barua ya mwisho ya waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4, anamwagiza, anasema anamwapisha, maana watakuja watayakataa mafundisho ya uzima, ila wewe ushikilie, timiliza kazi. Anasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Yaani amevipiga vita mpaka anajua mbinguni inaingia. Na anasema ya kwamba nimewekewa taji, sio mimi tu na wengine. Baada ya kumaliza kuandika, wakampeleka kwenda kumuua. Wakasema tega mikono tukufunga. Akasema mimi sifungwi, nionyesheni kwa wapi njia. Njia ni hii, akatangulia. Wapi mnaua hapa? Akaweka hivi shingo, wakakata. Akafa akaingia mbinguni. Sasa hicho ndicho kiwango cha mwisho ambacho Mungu anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Yesu anaitwa Andrea kama jina langu. Yeye alisulubiwa kwa msalaba wa X. Tanua miguu hivi na huu peleka hivi na mikono. Kuna aina za misalaba kwenye somo la Pasaka, lakini hazina umuhimu sana, lakini unaweza ukazifundisha. Alisulubiwa kwa msalaba wa X. Petro wakamsulubisha kichwa chini, miguu, akasema ya kwamba msinisulubishe kama Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna nyaraka nyingine Petro anaandika wakati wanamwambia wanamuua, akaanza kuandikia watu akawaambia ya kwamba ninajua ya kwamba mauti yangu ipo karibu kama Bwana alivyonionyesha. Maana yake alikuwa anajua wakati wa kufa umekaribia. Kwa hiyo akaanza kuandika tu nyaraka za kuasa watu, yani zile za kizee wanasemaga wosia. Maana anajua kazi ameimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unatishiwa tu na mzazi ya kwamba atakuchapa fimbo kusali, unasema basi niache. Hey, watu wa Mungu. I remember mchungaji wangu kama aliwahi kuniambia kuna mwanamke mmoja alishuhudia ushuhuda mmoja kule Shinyanga. Alikuwa na mume wake, mume wake hajaokoka. Sasa mume wake alichokuwa anakifanya, kila mwanamke akija kanisani anamfuata kama hivi tunavyosali naendelea kuhubiri. Anakuja anamshika, anaanza kumbamiza tokea hapo mlangoni. Piga piga, buruza, rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ikafika sehemu akasema ya kwamba unataka kuendelea kusali, sawa, nakupa kesi moja. Ili uendelee kusali nakupa adhabu kila ukitaka kwenda ibada, kama ni Jumatano. Akakata kiboko akakitengeneza akakichoma. Nyinyi wachungaji mnajua vile vya kutengeneza. Akiweka ndani. Kwa hiyo ukiwa unaenda Jumatano unalala hapo na kutandika viboko. Mama akasema wewe, mwanamke akasema piga. Tena ikifika Jumatano, ikifika tu saa 9, namwambia mume wangu njoo nipige, ni muda wa ibada. Yaani hicho ndio kiwango chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alipiga siku moja, alinyosha fimbo kupiga hivi, mkono ukaganda, akaanza kulia. Aliokoka mpaka akawa mchungaji mpaka leo. Sasa wewe umetishiwa tu kidogo unaanza kulialia, ni kujikana uokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatakiwa kujikana, maana yake lisiwepo lolote wewe la kukuzuia kuendelea na Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio naenda kumalizia, namalizia tu mambo machache. Utakatifu ni nini sasa? Maana ya utakatifu. Nitatoa maana ya hilo afu nitatoa sababu afu nitamalizia kitu kingine. Nini maana ya utakatifu? Utakatifu maana yake nini? Kama tumejifundisha sana kwa habari ya Pasaka na maisha matakatifu. Sasa utakatifu ni kitu gani? Utakatifu maana yake ni kutengwa na kujitenga na dhambi. Utakatifu maana yake ni kutengwa na kujitenga na dhambi. Yaani unapookoka Mungu anafanya kazi moja na kutakasa na dhambi zote ulizotenda, kama tulivyomwombea hapa huyu ndugu. Maana yake anachofanya kwenye Zaburi, sijakumbuka ni ngapi, anasema ukisha kuokoka yeye anachora mstari, Mungu anachora mstari pa. Mwandishi wa Zaburi anasema kama vile ambavyo magharibi na mashariki haziwezi kukutana, ndivyo ambavyo Mungu ameweka maovu yetu. Yaani ukiokoka dhambi zote ulizotenda, haijalishi za nani wala za nani, Mungu anapiga mstari, anakutenga na dhambi zote. Ndio maana ukiokoka hamna mzimu wa babu wala wa shangazi wala wa nani wa kukufuatilia, maana Mungu anachoraga mstari pa na kutenga na dhambi zote. Lakini anapokutenga na dhambi anakupa wajibu wa pili wa kujitenga na nini? Na dhambi. Kwa hiyo utakatifu ni kutengwa na kujitenga na nini? Na dhambi. Kwa hiyo Mungu anapokutenga wewe na dhambi anakupa wajibu wa kujitenga na dhambi. Isaya 52:11. Isaya 52:11. Anasema tokeni kati yao, msiguse kitu kichafu, enyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Maana yake waliookoka wajitenge, watoke kati yao. Lakini pia Wakorintho wa pili 6:14 mpaka 18. Wakorintho wa pili 6 14 mpaka 18. Wakorintho wa pili 6:14 mpaka 18. Anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana kuna urafiki gani kati ya giza na nuru? Na kuna urafiki gani kati ya Yesu na Beliari? Maana sisi tu hekalu la Mungu, na Mungu amesema ya kwamba tutakuwa watoto wake na yeye atatembea kati yetu. Hapo mstari wa 17 anasema ya kwamba kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, na mimi nitawakaribisha, mtakuwa kwangu watoto wa kike na wa kiume. Kwa maana yake Mungu anapokutenga anatoa wajibu wa pili wa wewe kujitenga na dhambi. Na hiyo kujitenga na dhambi ndio inatumika pale ya kwamba tokeni kati yao. Maana yake mtoke katikati ya mataifa, msienende kama mwenendo wao. Haina maana ya kwamba ya kuhama duniani. Unaishi nao vizuri, lakini matendo yao usiyashiriki. Ndio maana ameanzia kusema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakatifu ni kutengwa na kujitenga na dhambi. Kwa hiyo wewe unapookoka, unapotubu, Mungu anakutenga, lakini anakupa wajibu wa kujitenga. Ndio maana ukitenda dhambi usiseme bahati mbaya, sema tu umetenda dhambi. Kwa sababu kama Mungu amekutenga na dhambi, anakupa wajibu wa pili wa kujitenga. Kwa hiyo wewe ukitenda dhambi ni wewe mwenyewe umetenda. Usijipe uzuru wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Timotheo wa pili 2:21. Anasema hivi: basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Maana yake aliyejitenga au aliyetoka kati yao atakuwa chombo kinachomfaa Bwana, kimetengenezwa kwa ajili ya kila kazi njema. Maana yake wewe unapotengwa na dhambi, inatakiwa na wewe ujitenge na dhambi. Alafu ukitimiza hilo, sasa una uwepo wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wale wote kwenye Agano la Kale ambao walikuwa wanamtumikia Mungu, kuna baadhi ya mambo mengine Mungu aliwazuilia ambayo kiuhalisia hayakuwa dhambi kwa asili, lakini Mungu alikuwa anataka kuonyesha namna gani mtumishi wa Mungu inabidi ajiweke kwa Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano Samsoni wakati anazaliwa akaambiwa ya kwamba wewe usinyoe nini? Nywele. Lakini pia akaambiwa kwamba usinywe divai. Sasa yale mambo kwa asili sio dhambi, lakini Mungu alimzuia kwa sababu ni mtumishi wake. Kwa hiyo ukiokoka wewe, unapotengwa na dhambi, unajitenga na dhambi, unapotengwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kuna baadhi ya mambo wewe unatakiwa uyaache, hata kama mengine sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hasa yale ambayo yanaleta maswali. Kuna mengine kwa asili sio dhambi, lakini sasa inabidi uyaache kwa sababu yanaweza yakaleta maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, labda wewe wa kiume na wa kike mnakuwa na urafiki ambao mpaka sasa watu wanaanza kushtuka. Yaani nyie maombi ya mchana kama hivi mpo kanisani mnaomba wawili, saa 3 usiku mpo mnaomba wawili. Sasa kiukweli inawezekana mpo mnaomba, lakini sasa inaleta maswali, na sote inaleta maswali. Kuna siku shetani anaweza akawajaribu mkaingia kukosea. Bwana asifiwe sana. Mfano mwingine mwepesi, nichukulie mfano gani? Nichukulie huu mfano mbaya mbaya, naomba nimtolee mchungaji mfano. Siku moja labda mkute mchungaji yupo pale katikati center anacheka na watu mpaka anapiga mikono, alafu baada ya pale anakula mua anavuta mpaka mamituzi yame mnasemaje? Kwani ni dhambi? Kwani kuongea na watu na kucheka pale ni dhambi? Kwani kula mua pale barabarani ni dhambi? Lakini kwa nini sasa inakuwa tatizo? Kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu, kuna baadhi ya mambo hawezi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia kuna baadhi ya mambo wewe unatakiwa kuyaacha hata kama sio nini? Sio dhambi, kwa sababu yanaweza yakaleta maswali. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, sasa Kwa nini tujifunze Pasaka na maisha matakatifu? Kwa nini tujifunze Pasaka na maisha matakatifu? Watu wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini amekuwa akifundisha Pasaka? Yaani akienda mara mbili mara tatu utakatifu. Kwani hakuna masomo mengine? Yapo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa sababu kwa nini. Unajua watu Pasaka wanategemea tuje tufundishe Yesu amefufuka, na kwa sababu Yesu amefufuka basi tumeshinda, tushangilie, tunapiga makofi. Pale unakuwa mtakatifu mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtakatifu mjinga ambaye uelewi. Inabidi uelewe kwanza ndio ushangilie. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukashangilia kama labda yaani kiwango cha ufahamu wako kinaamua ufanikiwe kiasi gani. Kwani Mungu anamwambiaje Yoshua? Anamwambia hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, usiende kushoto wala kwa kulia. Anasema hapo ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapostawi sana, ila baada ya kushika kile kitabu cha Torati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunajifunza kwa habari ya Pasaka na maisha matakatifu? Jambo la kwanza, utakatifu ndio msingi mkuu wa ushirika kati ya Mungu na watu wake. Utakatifu ndio msingi mkuu wa ushirika kati ya Mungu na watu wake. Utakatifu ndio msingi mkuu wa ushirika kati ya Mungu na watu wake. Utakatifu ndio msingi mkuu wa ushirika kati ya Mungu na watu wake. Maana yake ni kwamba wewe ukitaka utembee na Mungu maisha yako yote, msingi mkuu ambao unatakiwa ushike ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukawa na mifungo mingi sana na ukafanya mambo mengi na usilete matokeo, kwa sababu unakuwa unaishi maisha ya dhambi. Unajua kuna watu wanaweza wakawa wataalamu sana wakatandika mifungo ya vitu gani. Ukiwa mtenda dhambi ule mfungo hauwezi kukusaidia. Ndio maana wana wa Israeli wakati wamefunga sana wakaanza kumlalamikia Mungu. Kwenye ile Isaya 58 wanasema tumefunga lakini hauoni, tumejitabisha hausikii. Na yeye akajibu akamwambia, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mtu anafunga lakini baada ya pale anaanza kufanya mambo ambayo hayatakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukiwa mtu wa Mungu, msingi mkuu wa wewe kutembea na Mungu ni utakatifu. Yaani ili ujihakikishie ya kwamba kila siku nina Mungu, ukiamka asubuhi mpaka jioni, jambo la kwanza liipe moyoni mwako, Mungu ni mtakatifu. Petro wa kwanza 1:15 mpaka 17. Petro wa kwanza 1:15 mpaka 17. Ukianzia ule mstari wa 13 anasema kwamba basi msijifananishe na tamaa za ujinga zenu za kwanza. Lakini anapofika kwenye Petro wa kwanza 1:15 mpaka 17 anasema ya kwamba kama vile yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa yeye aliyetuita ni mtakatifu, nasi tunapaswa kuwa watakatifu. Yaani tukitaka tutembee na Mungu maisha yako yote, uhakikishe una Mungu, jambo la kwanza ni mtakatifu. Alafu mambo mengine hayo ndio yanafuata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 35 mstari wa 8 mpaka wa 10. Isaya 35 8 mpaka 10. Isaya 35 8 mpaka 10 anasema ya kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia itaitwa ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, lakini itakuwa kwa ajili ya hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Maana yake kumbe hapo patakuwa na njia kuu, yaani njia kuu, msingi mkuu. Anasema ya kwamba wakusafiri na Mungu, anasema hiyo njia itaitwa utakatifu. Hapo anasema ni kwa ajili ya hao wasafirio wanaopita duniani kusafiri, maisha yao ni mbinguni. Hapo anasema ya kwamba wajapokuwa waonekana wajinga katika dunia hii hawajapotea, ila anasema wasio safi hawatapita juu yake. Maana yake mtu asipokuwa safi hawezi kupita kwenye hiyo njia, ni lazima awe safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu ya pili, kwa nini tujifunze Pasaka na maisha matakatifu?
Utakatifu ndiyo kigezo cha kufanikiwa kiroho na kimwili. Utakatifu ndiyo kigezo cha kufanikiwa kiroho na kimwili. Utakatifu ndiyo kigezo cha kufanikiwa kiroho na kimwili. Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2. Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 na Yoshua 1:8. Utakatifu ndiyo msingi wa mafanikio ya kiroho na kimwili. Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 na Yoshua 1:8. Yoshua 1:8 anamwambia kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake usiku na mchana. Maana yake yale maneno ya Mungu ukiyashika ukaamua kuyaishi, anasema hapo ndipo utakapofanikiwa sana, ndipo utakapostawi sana. Lakini waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema ya kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake jinsi ambavyo moyo wako unavyofanikiwa ndipo wewe utakapofanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ili ufanikiwe kwenye jambo lolote la kiroho pamoja na kimwili, msingi wake mkuu wa kwanza pamoja na maombi na vitu vyote, msingi wa kwanza ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haitawezekana Mungu akubariki kwenye baadhi ya mambo ukiwa hujawa mtakatifu. Anakubarikije? Maana anasema ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sababu ya tatu na ya mwisho, kwa nini tunajifunza Pasaka na maisha matakatifu? Sababu ya tatu na ya mwisho, utakatifu ndio kigezo cha kuingia mbinguni. Utakatifu ndio kigezo cha kuingia mbinguni. Waebrania 12:14. Utakatifu ndio kigezo cha kuingia mbinguni. Waebrania 12:14. Utakatifu ndio kigezo cha kuingia mbinguni. Mbinguni hatuingii kwa sababu tunahubiri. Mbinguni hatuingii kwa sababu tunaomba au tunafanya nini. Jambo la kwanza au msingi mkuu ni utakatifu. Na nimekuelezea maana ya dhambi. Maana yako ukivuta hapo, maana yake kuna baadhi ya mambo inabidi uache kuyafanya na kuna baadhi ya mambo yafanye. Hapo ndipo unakuwa umekamilisha utakatifu. Kwa sasa kigezo cha kuingia mbinguni ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namalizia na jambo moja. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha matakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha matakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi gani kwenye maisha yako kukusaidia kuishi maisha matakatifu? Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Nitakuwa ninamalizia andiko hilo na tutakuwa tunamaliza. Kazi ya Roho Mtakatifu katika kuishi maisha matakatifu. Warumi 8:1 mpaka 11. Anasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hayo maneno, anaanza na jambo la ajabu. Anasema ya kwamba basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Maana yake walio katika Yesu hawatahukumiwa tena. Jana nilisema Pasaka maana yake pita juu bila kuleta madhara. Mungu alipokuwa anaipiga Misri, walipoona ile damu, yule malaika wa kuharibu alipita juu akuleta madhara kwao. Vile vile sisi tunapokombolewa kwa damu ya Yesu, ile siku ya kurudi Yesu, wakati atawatuma wale malaika wa kukusanya watakatifu na kuwakamata wanadamu wengine wasiomtii Mungu na kuwatupa jehanamu, akija kwako akiona umeokoka, amekupiga chapa au muhuri wa Roho Mtakatifu na umekombolewa kwa damu, yule malaika atakuacha. Yaani ni sawa kusema atapita juu bila kukuletea madhara ya kukuhukumu, kwa sababu una alama ya Yesu. Pamoja na kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu, lakini mwisho wa siku inabidi Roho Mtakatifu akae kwenye maisha yako, na huyo Roho Mtakatifu ndo anaonyesha muhuri na miliki ya Mungu. Waefeso 4:30 anasema ya kwamba wala msimuhuzunishe Roho wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Waefeso 4:30. Maana yake anasema usimuhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwa yeye umetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Neno tia muhuri maana yake umeweka kitu kiwe miliki ya fulani. Ukinunua shamba wewe ili ionekane ni la kwako, ile barua uliyoandika lazima iwe imepigiwa muhuri na mwenyekiti wa kitongoji au wa kijiji au katani au mahakamani. Maana yake kumbe Roho Mtakatifu pale anasema tuliyetiwa muhuri, maana yake Roho Mtakatifu akija juu yako anakuwa muhuri unaoonyesha ya kwamba wewe unamilikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata shetani hawezi kutawala duniani kwa sababu Roho wa Mungu bado yupo, kuna muhuri wa Mungu bado upo unamiliki. Lakini watakapoondoka watakatifu, shetani atakuwa na mamlaka yote ya kutawala duniani, kwa sababu ule umiliki wa Mungu, Mungu atakuwa ameliondoa kanisa na Roho Mtakatifu atakuwa ameondoka. Sasa nasema ya kwamba kwenye mstari wa 9 hapa nimesoma kwenye Warumi 8:9, anasema ya kwamba ikiwa mtu asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Maana yake ambaye hana Roho Mtakatifu sio wa nani? Wa Mungu. Na tafsiri hiyo inatuambia kwamba kila aliyeokoka ni lazima awe na Roho Mtakatifu. Wakati ninatumiaga mfano huu nikiwa ninafundisha. Unajua Yesu siku akija kunyakua kanisa lake, kwa sababu hatujui ni siku gani, ni tarehe ipi, na matukio mengi yametimia. Atakapokuja kunyakua, atakachokifanya, Biblia inasema hata kanyaga kwenye huu ulimwengu. Ila kitakachotokea ataishia hewani, alafu atapiga parapanda, alafu walio watakatifu wataisikia. Ambao watakutwa wamejichanganya hawataisikia hiyo parapanda. Na akiishia hewani, huwaga natumia mfano huu waliosoma hata tu kale ka sayansi ka shule ya msingi. Ukiwa na sumaku, ukiweka chini hapa kitu cha chuma, sumaku ukiwekea juu, kale ka kitu kanapanda kananasa kwenye nini? Au sumaku ukiweka chini ukashikilia chuma, sumaku inakuja hivi na nasa. Ili ukiweka mti unanasa. Ndicho kitakachofanyika sasa. Yesu atakuja, ataishia hewani, alafu atapiga parapanda. Aliye na Roho Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu anakuwa kama sumaku, unaenda moja kwa moja unanasa kwa Yesu, unanyakuliwa. Kama Roho Mtakatifu hayupo, unakuwa kama mti, hauwezi kunasa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema neno la ajabu, anasema ya kwamba ikiwa sasa huyo Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, vile vile ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Na anasema yale ambayo hayakuwezekana kwa sababu ya sheria, kwa sababu Yesu ametuwekea sheria ya Roho, anasema tumewekwa mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anazaa kitu kipya kingine kinaingia, unakuwa na tabia ya kiungu. Ndio maana kuokoka, tafsiri nyingine ya Biblia huwaga inatumia kuzaliwa mara ya pili. Na Nikodemo anamuuliza Yesu ya kwamba mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Ataingia kwenye tumbo la mama yake? Akasema hapana, sio hivyo. Ila akasema ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kurithi uzima wa milele. Na neno maji pale linamaanisha neno, ambaye amesikia neno, baada ya pale akaliamini. Anapoliamini anaingia kusamehewa dhambi zake na kukombolewa. Inabidi mara nyingine ya kuzaliwa azaliwe kwa Roho. Na Yesu anatangaza, no, Yohana anatangaza wakati anambatiza Yesu, anasema ya kwamba katikati yenu kuna mtu amesimama na nyinyi hammjui, lakini aliyenituma kubatiza ameniambia kuna mtu atakuja, nitambatiza, baada ya pale huwa atakaa juu yake. Anasema alafu huyo anasema mimi nabatiza kwa maji, lakini huyo akija atabatiza kwa Roho na kwa moto. Maana yake anayebatiza ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu. Sisi kazi yetu ni kukuwekea mkono na kukuombea. Ukiwa tayari, Yesu anaachilia Roho wake. Kama kubatiza Roho Mtakatifu ingekuwa tu kazi ya watumishi wa Mungu na wachungaji, yaani sisi waga tunapenda tu wote wajazwe, lakini Mungu anayajua maisha yako. Akikuona umequalify na umekuwa tayari, haijalishi umetenda dhambi gani, ukiamua kutubu na kumaanisha, yeye anamwachilia Roho, anakuja juu yako, na baada ya Roho Mtakatifu kuja juu yako, anazaa jambo jipya, anaondoa zile tabia za kimwili, anazaa jambo la pili linaitwa tunda la Roho Mtakatifu. Na anapolizaa hilo, maana yake anakupa tabia ya kiungu ile aliyoipoteza Adamu, ile Roho ya Mungu iliyoachiliwa, aliyoipoteza sisi tunaipokea baada ya kuokoka kupitia Roho Mtakatifu. Maana yake Roho wa Mungu asipokuwa ndani yako, maana yake wewe hutaweza kuyaishi haya maisha matakatifu yale tunayoyasema. Tumezungumza mengi kuhusu kujitenga na dhambi na baadhi ya mambo ya kufanya. Hautaweza wewe kushinda uzinzi kwa nguvu zako na elimu. Kuna watu wana elimu, ni maprofesa, lakini wanazini na wanafunzi wao. Shida ni nini? Hawana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madaktari wamesoma, wanajua madhara ya pombe, lakini bado wanakunywa nini? Kama ingekuwa elimu kushinda dhambi, basi wasomi wote wangeingia mbinguni. Lakini elimu ya Mungu ni ya ajabu sana. Yaani unajua kigezo cha Mungu, yaani elimu ya Mungu ya juu sana ya mwisho ni kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani wewe soma shule yoyote ile unayoijua, jaza madigrii yote unayoyajua, waanze kukuita brigadier generali, wakupe majina yote wanaofahamu, profesa, profesa mara tano, lakini kama Roho Mtakatifu hayupo. Ndio maana Nikodemo alikuwa ni msomi, alikuwa miongoni mwa watu wa baraza lile la Sanhedrin, watu 70 wale wa taifa la Israeli, lakini anamwendea Yesu usiku kimya kimya, akiwa ni mwanafunzi wa Yesu wa asili. Na Yesu anamwambia wewe huwezi kurithi ufalme wa Mungu usipozaliwa mara ya pili. Akasema inakuwaje, unazaliwaje mara ya pili? Pamoja na digrii zake zote hajui kuzaliwa mara ya pili. Yaani unajua tendo la kusema kuzaliwa mara ya pili kwa mtu ambaye amesoma shule zote za duniani, ukimwambia anajikwaa, anasema unazaliwaje mara ya pili? Haelewi, maana elimu yake hiyo ya duniani inaishia tu hapa kwenye akili. Na kitabu pekee duniani kinachoweza kubadilisha tabia ya mtu ni Biblia. Hakuna kitabu kingine. Watu wamesoma madigrii mengi na vitu vingi, lakini bado wana tabia zao zile zile. Unaweza ukamkuta mtu ni profesa lakini mlevi kupindukia, ni daktari lakini anaongea matusi ya kutosha. Inawezekana viongozi wengi ukawaona wa kitaifa wanafanya mambo mabaya, kama hajaokoka atayafanya tu. Hiyo elimu yake haiwezi kumsaidia. Kinachokusaidia wewe uishi maisha matakatifu, uishinde dhambi, uweze kutembea na Mungu kwenye ule ukamilifu unaotakiwa, inabidi Roho Mtakatifu ajae ndani yako. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mambo mengine unajua, basi tu hawa watu wanao elimu ya duniani, kuna muda ikikaa sana kichwani hapo kama itumia sana unaweza ukapotea. Wale waliosoma sekondari kidogo wanajua kuna aina mbili za matendo mtu anapotenda.
Kuna automatic na condition reflex action. Yaani kuna matendo yale ambayo ni ya lazima tu unajikuta umetenda. Alafu na mengine ni yanatengenezewa tabia. Mfano, mbwa kuwa anatoka ulimi au anatoka majimaji kwenye ulimi kwa sababu ya chakula. Vile ambavyo unavyokuwa unampa chakula mara nyingi, siku nyingine ukimuita unakuta ameanza kutoka mate kwenye ulimi, umemtengenezea tabia. Lakini kuna mengine ni automatic. Mfano, ukiona kuna vumbi linakuja kwenye macho unajikuta ushafumba nini? Ile inatokea tu ghafla. Ndivyo ambavyo dhambi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukakuta tu wewe unapita pita unatembea huko mara ukaona mwanamke mpa, ya unajikuta tu tayari umeshatamani. Shida ni nini? Kuna dhambi ipo inakaa ndani. Inabidi Roho Mtakatifu aingie aishughulikie. Hata kama uone mwanamke ana sura kama ya radi, unamwona kama mwanamke tu, inaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama Roho Mtakatifu hayupo ndani yako, yaani utahangaika, utakuwa kijana, utakuwa unatafuta kuoa, kila mahali mkienda kwaya, ukiangalia tu anaimba vizuri, inawezekana huyu ndo mwenyewe. Unapeleka taarifa, mchungaji, nimeona binti. Kila ukiona huyu ndo, hamna chochote, yanakusumbua macho, ni madanganyifu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza ukaangalia anaimba vizuri, lakini ukikaa vizuri ukimsikiliza Mungu unaambiwa huyu sio yeye. Inawezekana Mungu anakwambia huyu ana tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha Roho Mtakatifu kifika, ukimwangalia tu mtu hata kama anashikaga maiki kuhubiri, ukimwangalia tu unajua huyu ni msanii. Mimi najuaga mpaka waimbaji, mtu akisimama hapa akianza kuimbisha wimbo, nikikaa naye hata wiki moja nikiwa namwangalia anaimbisha, najua tu huyu ndani yake kuna udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hapo ndipo unapotakiwa ufike. Sasa sina muda wa kuelezea mambo mengi, lakini Nabii Ezekiel, namalizia hapo. Ezekiel wakati ametokewa na Mungu na basi mambo mengi akayaandika, lakini ile Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka wa 12, Ezekiel 47 1 mpaka 12, anasema akaona kuna maji yanatiririka kutoka upande wa kuume wa madhabahu, na yale maji alipokuwa anayatazama akasema, kwa mara ya kwanza alipoyapima maji akayaona yanaishia viweko vya miguu. Alipopima ziraa 1000 nyingine akaona yamefika magoti. Alipopima ziraa 1000 nyingine akaona yamefika kiuno. Alipopima ziraa 1000 nyingine akaona umekuwa ni mto usiozuilika, mto wa kufurika kwa mtu. Lakini anapofika mstari wa 12 anasema yale maji yanatoka mpaka pande za Araba, na anasema kila kiumbe hai kinachosongamana na yale maji kitaishi. Ile tafsiri ilikuwa inapiga picha ya kwamba kuna wakati utafika, maana Ezekiel yupo Agano la Kale, anatazama anasema kwenye Agano Jipya kuna wakati kuna maji yatatoka mbinguni ambayo ni Roho Mtakatifu. Kuna watu watajazwa kwenye viwango vya viweko, kuna watu watajaa, lakini ujao wao sio mkubwa sana. Watakuwa wananena kwa lugha, wana Roho Mtakatifu, lakini kiwango chao ni kidogo. Lakini akasema kuna wengine wataenda mbali zaidi, watajazwa mpaka kiwango cha magoti, watakuwa na kiwango kikubwa. Akasema haitoshi, akawaona wengine watakuwa na kiwango cha kufika kwenye kiuno, akawaona wengine kuna kiwango cha kuogelea. Na hapo ndipo viwango vya Roho Mtakatifu vilivyo. Kuna wengine wamejaa kwenye viwango vya viweko tu vya miguu, akijaribu kuomba ndani ya dakika 15 30 kashakaukiwa, maana kiwango chake kipo tu kwenye viweko. Lakini aliyejaa kiwango cha magoti anaweza akatembeza hata lisali moja, akatembeza hata mawili, lakini aliyejaa zaidi mpaka kiuno anaweza akatembeza hata matatu, akatembeza hata matano. Aliyefurika kiasi kwamba mpaka anafika kwenye kuogelea ndio wale ambao wanaombaga masaa 12. Mwingine akashuhudia akasema alijaa Roho Mtakatifu akanena miezi mitatu, ananenaga tu ananena, maana amejaa kwenye kiwango kinachotakiwa. Mwingine alijaa akanena mpaka siku 3, yaani kila siku ananena, wakitaka kumshikilia haiwezekani, maana imefika kwenye kiwango cha kuogelea. Lakini walioko kwenye viweko tu vya miguu ndio wanaohangaika, wanajaribu kutumia nguvu nyingi kushinda ushindi, lakini hawawezi. Wanajaribu kutumia nguvu nyingi ya kwamba inawezekana nifunge na kuomba, lakini akifunga masaa 12 inafika tu jioni Kashachoka, ni wakuburuka, ni wakubeba, lakini waliojaa wakafika mpaka magoti, ndio wale ambao wanamuita Baba, hata kama wakipiga magoti sio lisali moja, wanaweza wakaenda na mawili, hawaishii dakika 10. Kwa nini dhambi imekushinda? Ni kwa sababu kuna kiwango cha Roho Mtakatifu hujafika. Kwa nini kuna maombi unaona ni magumu? Kwa sababu kuna kiwango bado hujafika. Kuna kiwango kinatakiwa kwenye kanisa la Mungu ili tuweze kutembea kwenye ukamilifu wa utakatifu. Kuna kiwango kinatakiwa, sio cha kwenye viweko. Walio kwenye viweko ndio wanaotumia nguvu nyingi sana, wanasilago sana, lakini waliofika magoti mambo huwaga yanageuka. Tabia za kiungu zinakuwa ni tabia zao. Wao kufunga maombi ndio chakula chao, wanashangilia. Wao kuhudhuria ibada ndio wanaona raha. Wao wakiwa wanaomba ndio wanaona raha. Majaribu yakija wakiwatukana wao, tabia ya kiungu ishakuwa ndani yao, wanasema kama Yesu, wakiwatukana na wadharau kwa ajili ya jina lenu, wanashangilia, maana thawabu mbinguni inaongezeka. Lakini wenye viwango vidogo wakichukizwa, wao ndio wanakasirika. Wakiambiwa kwa sababu ya Yesu, wao ndio wanakasirika. Biblia inasema barikini wanaowauzi. Huwezi kumbariki aliyekuuzi ukiwa kwenye kiwango cha chini cha viweko. Unahitaji kupandisha kiwango chako cha maombi, unahitaji kupandisha ujae Roho Mtakatifu, ufike hata magoti, ufike hata kiuno. Huduma yako haiwezi kuleta matokeo kama kiwango cha roho uliyonayo kinakusaidia kuomba dakika 10. Baada ya pale hauwezi tena. Unahitaji kujaa mtoto wa Bwana, unahitaji kujaa zaidi. Kama tunataka kuleta mapinduzi kwenye taifa hili, watu wajue ya kwamba kuna watu wa Mungu kwenye taifa, tunahitaji kupandisha. Paulo pamoja na yote aliyoyafanya, siku moja hata kujivuna, lakini maneno yake ni ya unyenyekevu, ni ya kutafuta viwango zaidi. Anatangaza, anasema, sikilizeni kwamba nimekwisha kufika, lakini ninakaza mwendo nitafute medali ya thawabu iliyowekwa mbele yangu. Haijalishi tupo viwango gani, huwaga hatutosheki, lakini tunajaa siku hadi siku, maana neno la Mungu linasema kwenye Waefeso 4:12 mpaka 17 ya kwamba tunakuwa toka imani hata imani, utukufu hata utukufu, hata tufike kwenye kile cheo cha utimilifu wa Kristo. Kiwango chetu ni Yesu, kiwango chetu sio yoyote. Tunaweza tukajifunza kwa watu, lakini wao sio kiwango chetu. Kiwango chetu ni Yesu. Kiwango chako mtazama Yesu aliyeomba hata usiku kucha, akaenda kuchagua wanafunzi, aliyetandika hata arobaini kavu, maana Roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Kanisa limetoka kwenye maombi kwa sababu roho watu wamemfukuza. Watu wanaishi kwenye maisha ya dhambi, maana roho hayupo ndani yao. Kuna wengine wamemhuzunisha akakimbia akawaacha, lakini leo kanisa nawaita kwa Bwana, tunapohitimisha na kumwambia Baba, tunashangilia kufufuka kwako, tunatakiwa turudi kwenye magoti, tumhitaji Roho wa Bwana ajae kwenye maisha yetu, ajae kwenye maisha yetu. Repeketeshendema, simama kwa miguu yako. Ramoketeshendema ripakatayandama ramokete mandelepa. Roho wa Bwana niliita kanisa, turudi tena kumwita Baba, tumhitaji tena Roho Mtakatifu, tumhitaji tena Roho kwenye viwango vya ajabu. Wazee wetu waliomba viwango vya kutisha, viwango vya ajabu, lakini kwa sisi tumetoka, viwango vyetu vinatisha, hata mbinguni wanatushangaa. Ramoketeshendema ripakatayandama. Mwisho wa mambo yote, pamoja na kusherehekea Pasaka, unahitaji kuishi maisha matakatifu. Pamoja na kusherehekea na kula vyote, havitakuwa na maana kama Roho Mtakatifu hajaingia ndani yako, maana dhambi itakuonea, wachawi watakuonea, mambo yako hayataenda, maana Roho Mtakatifu hayupo. Lakini yeye akiwepo, mambo yote yatawezekana. Paulo anatangaza, anasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hatuyawezeki kwa akili, hatuyawezeki kwa digrii, hatuyawezeki kwa elimu, hatuyawezeki kwa mali, lakini tunayaweza kwa Roho wa Bwana, tunayaweza kwa yeye atutiaye nguvu. Ramotetesema ripakatayandama makokoromokete sendema Utakatifu ni msingi wa mafanikio yako. Utakatifu ni msingi wa kumwona Mungu. Utakatifu ndio msingi wa kuingia mbinguni. Utakatifu utakupa kufanikiwa kwenye yote. Kama hujaweza jambo hilo, bado kuna mambo utayafikia. Ramoketezendema ripakatayatama. Maisha matakatifu itakuwa historia kama Roho Mtakatifu atakushika. Ramoketezendema ripakatayatama makotoromokete. Nashangaa kuna watu bado hawaelewi. Nashangaa kuna watu bado wanashangaa shangaa. Ni majira ya Yesu kuwahurumia watu wake. Makotoromokete. Kila mtu afungue macho yake na aombe. Ramoketezendema ripakatayatama makotoromokete janamakataripayanama. Semina hii ya Pasaka haitakuwa na faida kwako kama Roho Mtakatifu atakuwa hayupo kwenye maisha yako. Ramoketezendema ripakatayatama makotoromokete jendemaripatakayandama ramokete mandelepa jendemaripayanama makotoromokete. Kwa makanisa yote tupite mbele. Ramokete jendema, wote tusogee mbele. Ni majira Yesu anaenda kumimina Roho wake. Makotoromokete janamakataripayanama ramokete mandelepa jendemaripayanama makotoromokete jendemaripayanama makotoromokete. Na ukifika mbele omba, na ukifika mbele omba. Ramokete jendema, na ukifika mbele uanze kuomba. Ramokete jendema ripakatayandama, ukifika mbele uanze kuomba. Ramokete jendema. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana Yesu, ninakuita kama ulivyonituma. Repekete jendema, wajaze watu wako. Ramokete jendema ripakatayandama ramokete mandelepa, walio tayari watapokea. Ramokete jendema, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ramokete jendema ripakatayandama, inua mikono yako ukiomba. Ninatamka Roho wa Bwana shuka. Yesu, wajaze watu wako. Pokea Roho wa Bwana ripakatayandama, pokeeni Roho wa Bwana. Ramokete jendema ripakatayandama ramokete mandelepa. Leo ni leo, usikubali kutoka ukiwa hujajaa. Usikubali kutoka kama hujajaa. Ipekete mandelepa, pokeeni Roho Mtakatifu. Ramokete mandelepa, kila maombi kwa Bwana Yesu, kila maombi kwa Bwana Yesu. Roho wa Bwana anashuka, anagusa moja moja. Roho wa Bwana anashuka. Repekete jendema, neema ya Bwana inapita, neema ya Bwana inapita, neema ya Bwana inapita, neema ya Bwana inapita. Ramokete jendema ripakatayandama makotorobokete, neema ya Bwana inapita. Pokeeni Roho wa Bwana, pokeeni Roho wa Bwana, yale maji ya uzima. Ripapapapa repekete janamakata, pokeeni Roho wa Bwana. Repekete, ongeza kiwango cha imani, ongeza kiwango cha imani. Ongeza kiwango chako cha imani. Ramokete pandisha kiwango chako cha imani. Ramokete pandisha kiwango cha imani. Kama dhoruba inakuja, jiachilie uombe, jiachilie uombe. Yesu akikukamata, jiachilie uombe. Ukijisikia kulia, usijizuie, jiachilie. Ramokete kwa Yesu tunaliana kwa wanaume, kwa Yesu tunaliana, hakuna mwanaume, kwa Yesu tunaliana. Repekete ripapapa janamakata, neema inapita, neema inapita leo, neema inapita, neema inapita, Kete mandele ba zete ma zete ma Bwana, tunaomba neema yako kanisa lako Baba, tuwezeshe neema Ramo kete zite ma reba kata yandama Ramo kete mandele ba imanda.